Ameelekeza nguvu zake katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Ameelekeza nguvu yake katika kutatua matatizo ya msingi ya Watanzania. Ameelekeza nguvu zake katika kuinua huduma za jamii ya nchi yetu. Katika miaka mitano inayoisha, ameweza kutoa ushahidi kwa vitendo wa kazi kubwa inayopaswa kufanya na serikali inayojali watu na chama kinachojali watu katika kuleta maendeleo ya watu wanaoongozwa na chama ama serikali hiyo. Mbunge ameeleza vizuri jinsi ambavyo huduma za afya zimeboreshwa, jinsi ambavyo huduma za elimu zimeboreshwa, jinsi ambavyo miundombinu imeboreshwa. Lakini vile vile serikali ya CCM kama itapata ridhaa ya kuongoza tena kutoka kwa wananchi, inakusudia kuongeza zahanati mpya 4 katika eneo letu la Ludewa. Tunakusudia kukarabati na kuimarisha barabara ya Manyanya Mwembahesa kilomita 9, Lifuma Mbwila kilomita 19, Maweni Makonde kilomita 28, Lusitu Madilu Lugalawa kilomita 32, Kigasi Amani kilomita 63, Ludewa Songa Mbele kilomita 4.8, Amani Ibumi kilomita 43. Lakini vile vile tunategemea kutengeneza makarabati ya zege, ujenzi wa barabara za lami katika eneo la Posta, Mdoe na Ludewa mjini, pamoja na Lugalawa mjini na Mavanga, na matengenezo ya changarawe kati ya Ludewa na Ibumi. Hapo vipi? Lakini vile vile katika eneo la Ludewa Ibumi kilomita 7.5, Amani Ibumi kilomita 48, Ludewa Songamele kilomita 4, ujenzi wa barabara ya Kandamiji ya Kipingu kilomita 12, na barabara kama alivyosema mbunge, barabara ya kiusalama ya mwambao wa Ziwa Nyasa, Manda Ipingu, Lifuma Makonde, Lumbija Matema kilomita 149. Lakini pia ujenzi wa barabara ya Itoni Ludewa Manda kilomita 211